Ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ile baraka uliyomjalia baba yetu mtumishi wako Abrahamu, mfano wa nyota za angani mithili ya mchanga wa pwani, naomba nijalie na mimi baraka. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Na kama Yakobo na uzao wake wote, baraka zako uliujaza kwa upendo. Maana wewe una uweza na nguvu, asili ya vyote, naomba nijalie na mimi baraka. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Unijaze nguvu na akili kiimani, nahitaji mwanga na mwongozo wako Mungu. Daima uwe nami Bwana milele, nikufuate wewe, naomba nijalie na mimi baraka. Kama ulivyowekewa Za angani.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ninachukua video hii kutoka upande wa pili, yani kwa ndani, kama ndani ya kanisa, nikiwa nimesimama sehemu ambayo altare itajengwa, sehemu ya altare na sakristia. Hapa niliposimama, na kama unavyoona haya machuma yaliyowekwa hapa na nondo hizi ambazo zinaendelea kusukwa, ili eneo lote lililokuwa flati ni eneo la altare ambayo wanaendelea kusuka ili kuendelea na taratibu zingine za kiujenzi ambazo tutaziona kwa hatua zinazokuja. Lakini tunapoendelea kuangalia pale mbele, basi huo ndio muonekano wa ndani wa kanisa. Kuna kipindi nilikuwa nasema kwamba kuna wengine watakaa juu, wengine watakaa chini. Basi watakaokaa chini ndio floor inaishia hapa, kufuata kama hii inayofuata hii ya sakristia kuelekea kule, lakini wale watakao kuwa nakaa juu, basi pale mnapoona nguzo hizo zilipoishia ndio sehemu ya juu. Kwa hiyo upande huu ni upande wangu wa kushoto kwa watu waamini watakao kuwa nakaa upande wa kushoto chini na juu, na upande huu hapa ni katikati, na upande huu ni wale watakao upande wa kulia ambao wale watakao wanakaa juu na chini upande wa kulia. Kwa hiyo huu ni muonekano wa ndani wa kanisa letu au basilika ambalo tunaendelea kulijenga. Mwenyezi Mungu azidi kuwakirimia katika yote mnayoyatenda, aweze kuwajaza kila baraka na neema zake, tuweze basi kukamilisha zoezi hili ambalo yeye mwenyewe ametupatia. Nawatakia siku iliyokuwa njema, iliyokuwa tulivu, yenye baraka tele za Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hatimaye nimeweza kuja huku juu na kuweza kuangalia kazi inayoendelea kufanywa. Kama mnavyoona hapa, nasubiri kumwaga ile basi slabu ambayo itatuwekea floor yetu ya juu kwa ajili ya wale watu watakaokaa huko juu ya kanisa. Ili eneo lote ni sehemu ambayo watakaa watu wakiendelea kufuatilia ibada ya misa takatifu. Huu ni upande wa kushoto ukiwa umesimama ukiwa maeneo ya altareni. Huu ni upande wa kushoto. Kwa hiyo huku juu ndio watakapokaa watu, alafu wakifuatilia ibada ya misa kwa huku chini ambapo ni ya kuona. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sasa nipo juu ya kanisa letu kule ambapo wakati wote wanasema watakaa Wachaga, ndo nilipo sasa. Na hapa inapoonekana niko juu sehemu ya mambo kuelekea kule mbele kwenye altare kama mnavyoona.
Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu.
Hapa tulipofika Kwa neema ya Mungu tumetoka mbali, toka mbali, toka mbali, tumetoka mbali jama, ahimidiwe Bwana Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii ambayo tumefikia ya ujenzi wa kanisa, ambapo tunakuelekea sasa ni kutengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya paa la kanisa letu jipya. Katika muonekano tunaoangalia katika ngazi kuu, na katika ngazi kuu kuna floor ya kwanza na floor ile ya juu, na hatimaye kuna vichongozo vya nguzo ambavyo vitakwenda kubeba paa letu ambalo tunatarajia kulitengeneza. Katika upande ule kule unaonekana kuna nondo ambazo ziko kwa juu na mbao zimewekwa, ina maana mazingira yanaandaliwa kwa ajili ya nguzo za paa. Na upande ule mwingine kule tunaona hali inaendelea na vichomozo vipo tayari kwa kuweka mazingira ya paa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo anatutendea, tuendelee kumtolea naye azidi kuwabariki zaidi na zaidi katika shughuli zenu za kila siku, azidi kuwazidishia muweze kupata zaidi na kuzidi kumtolea katika ujenzi wa kanisa. Mwenyezi Mungu awabariki na watakia siku njema yenye mafanikio na utulivu ndani ya mioyo yenu. Amina. Ni kwa uweza wake Mwenyezi Mungu tumeweza kufikia katika hatua hii ambayo tunaiona. Nilipo hapa ni mwanzoni mwa lango kuu la kanisa kuelekea kule sehemu ambapo kuna altare kama mnavyoona. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote anaendelea kututendea. Tunaona mafundi wanaendelea kuendelea kufunga hizi mbao tayari kwa kuweka yale mazingira kwa ajili ya kupokea lile paa. Tumwombe Mwenyezi Mungu aendelee kutukirimia zaidi zaidi na zaidi katika yale tunayoyafanya, na hivyo basi tuzidi kumtolea na hatimaye basi akatufanikishe katika kumaliza ujenzi wa kanisa lake. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwazidishia. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni sehemu ya mbele kabisa ukiwa naingia katika lango kuu. Hii ni sehemu ya kushoto ya altare. Hapa niliposimama mimi ni sehemu ya kulia ya altare. Alafu katika upande huu ni sehemu ya sakristia, na juu kunakuwa na ofisi ambazo waumini watakuwa wanapata katika majitoleo yetu kukamilisha kazi ambayo mwenyewe ameanzisha mioyoni. Tumsifu Yesu Kristo. Ndipo upande wa kulia mwa altare, sehemu hii ya chini ambapo waumini watakaa, na mnachokiona hapo basi ni muonekano wa kanisa kuanzia kwa altareni kuelekea kule kwenye lango kuu. Hapa chini ni kibaraza ambacho watu watakaa kwa ajili ya kuendelea na ibada ya misa, na hii juu huko ndo kule kwa wenzetu wale ambao tumewateua waweze kukaa. Alafu na hapa katikati katika huu kama uwanja ndio sehemu kutakapokuwa na mabenchi ya wale watu watakaokaa chini ambao na wenyewe tumewateua kwamba wakae Wanyamwezi. Alafu na huko juu mafundi wanaendelea na kuendelea kuweka zile nguzo kwa ajili ya kubeba lile paa la kanisa. Hii ni sehemu ya sakristia, ofisi ambazo zitatumika kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kanisa. Kama tunavyoona katikati kuna nguzo, lakini kuna ngazi ambazo zitatumika kupanda kuelekea juu. Hii ni sehemu ya sakristia na ofisi za parokia. Katikati kuna ngazi kwa ajili ya kupanda kuelekea kwenye ofisi kwa ajili ya kupata huduma za parokia. Tumsifu Yesu Kristo. Nipo sehemu ya chini kabisa Ambapo kuna ukumbi wetu. Katika ukumbi huu tunatarajia kufanya sehemu ya mikutano, sherehe mbalimbali ambazo zitakuwa zinatokea katika kanisa. Nikiwa nashuka taratibu kutoka kule juu, hapa sasa nilipo naweza kuona jinsi ukumbi huu ulivyo mzuri, mkubwa wa kutosheleza watu zaidi hata nafikiri ya 500. Bado sijapata namba kamili, lakini kwa makisio ni ukumbi mkubwa sana. Kwa hiyo wale ambao wamezoea kufanya masherehe basi hawatapata shida. Na wakati mwingine ukifunga ndoa unafunga ndoa juu, huku chini unakuja kufanyia sherehe yako. Haya yote ni matunda ya zaka kamili ambayo tunaendelea kumtolea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu azidi kuwakirimia na kuwazidishia, nikiwa nawatakia kila laheri katika shughuli zenu za kila siku. Ninaombea kwa Mungu azidi kuwakirimia wingi wa baraka zake mpaka wakati ujao tutakapokutana tena, basi tutakuja kushuhudia mambo makuu mengi ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea. Mpaka wiki lingine, Mwenyezi Mungu awabariki na kuwazidishia.
Naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu.